Mpenzi mtazamaji, riziki ni popote. Wenzetu hapa unawaona hapa, ndugu zangu hapa wamekaa, lakini hii ndio sehemu ambayo wanapatia riziki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Africa TV imepita hapa, niko maeneo ya Maweni. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa. Muhimu sana usahau hilo. Mimi naitwa Maulid au unaweza ukaniita Maamuma kwa sababu sinajifunza kila siku, sina nijualo kwenye upande wa dini, ndio maana naitwa Maamuma. Jamani, salamu alaikum. Mko poa ndugu zangu? Shwari kabisa. Naona mmetulia eneo la tukio au mtegoni? Kwenye mtego hapa, si ndio eh? Yanga mwenzangu. Manchester United. Mko poa ndugu zangu? Yaani wana wewe ni Mkubwa Fella mtupu. Shwari lakini mimi nakalia kokoto. Hazina shida nikizikalia. Nazimudu. Sawa. Vipi mwanangu? Naona meno 30 nje yote mbili.
Da, ndo kama hivi tumetulia hapa, si unajua tena hii Maweni kubwa, tunaelewa tena miradi yetu ndo kama hivyo, tunapambana, si unajua tena tupo na Masamia, sio wanyonge sana nini, Maweni unapatikana, afu bichi hapo hiyo hatuna joto sana, ndio maana unakuta si weupe wengi, hatuna vipele.
Au sio? Wewe ikawaje sasa umekuwa na rangi hiyo?
Rangi hii si ndo kama hivyo, nilikuwa nauza mkaa zamani,
Vumbi limekushiba.
vumbi sana, si unajua tena. Mama Samia naye akanipeleka Lugoba huko, akanambia kaa kijana huko.
Sawa. Sawa. Sasa ndugu zangu bwana, mimi nipo katika kuitafuta elimu ya dini. Kokoto zinanishusha. Nipo katika kuitafuta elimu ya dini. Unanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo katika kuitafuta elimu ya dini huwa natembea sehemu moja mpaka nyingine. Huwa nauliza maswali maswali. Tuwe kawaida, hayaogopeshi. Naona wote mmetulia. Hayaogopeshi ndugu zangu. Ni maswali ya kuijua dini na kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala ambalo mimi leo nataka kulijua kutoka kwenu ni kuhusiana na hawa wenzetu watoto wa kike. Tunajua kwamba uwaga wao wana hedhi, wana siku za hedhi, si ndio eh? Katika siku za hedhi za mwanamke kikawaida kabisa zinatakiwa kuwa mwisho ngapi? Yaani kikawaida kabisa, yani kuna siku tatu sijui kuna siku nne. Sasa mwisho kabisa ambapo ikizidi hapo inakuwa kuna walakini, mwisho zinatakiwa kuwa ngapi?
Mwisho mimi najua kibinadamu, labda mimi kama mimi mke wangu zimezidi sana siku 5.
Siku tano.
Mimi kama mimi mke wangu zimezidi sana siku 5, labda sijajua wengine.
Hapa ninachotaka kujua ni kwa ujumla wake, sio mke wako. Yani kwa ujumla ile mwisho.
Mwisho
Mwisho kabisa, yani ambapo ikizidi hapo sasa itabidi tuangalie namna nyingine.
kwa mwisho, si wengine tuliosoma madrasa tunavyoona kwa mwisho, mwisho siku 7, ikizidi hapo hiyo homa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Juma Ali.
Juma Ali. Madrasa tu nini?
Da, huko sasa huko
Mimi hapa madrasa yangu naijua inaitwa Madawaatil Istikama, yani kikosi cha nyuki. Wewe uijui.
mimi sijui.
Narudi kwako baadaye. Sawa. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Khalid Mohamed Saidi Mkalipa.
Khalid Mohamed. Yes, kama TID hiyo.
Kama kawaida. Wazao kupuliza.
Nini?
Wazao kupuliza
Unapuliza nini?
mambo mkeka sana tu.
Unapuliza mkeka? Unachukua pointi tatu muhimu.
Muhimu hivi hapa tunangoja tukapata pointi 3 hapo.
Mbona hauna hata sigda? Au kichwa kigumu?
Tunajua kimya kimya ile sigila watu wanasaga ukutani.
Sasa umelisikia swali langu pale nililomuuliza ndugu yetu hapa.
Tumelisikia.
Una jibu lake?
Jibu ndio ile kama alivyojibu ndio hivyo hivyo tu.
Kwamba siku 7.
Siku 7, siku 3 kuendelea. Mwisho siku 7.
Mwisho siku 7. Bwana yuko sahihi, mwisho siku 7.
Kwa mimi muonekano wangu au mawazo yangu mimi ni siku 3.
Siku 3.
Kwa sababu siku 7 mpaka kuendelea huko ule inakuwa ni muda wa mapumziko anapomaliza hedhi.
Eti mtaalamu mkubwa wa kijiwe.
Kiongozi. Hatari sana.
Big boss.
Mwanzo mwisho.
Big Popa.
Hatari mno. Kapa kabana. Mambo vipi?
Kapa kabana eh?
Chai mene chai bora. Niambie.
Safi. Sasa swali umelisikia huko.
Mzee baba. Mapema mno nimelisikia.
Tunategemea kupata jibu kutoka kwako.
Asubuhi. Mimi nataka nikujibu kama ifuatavyo.
Ndio.
Kwa sababu ukizungumza swala la hedhi, jibu la msingi linalohusu wanawake, japo sisi wanaume zao, pale inakuwa kuna utofauti mkubwa, kwa sababu kila mwanamke anakuwa na utaratibu wake katika kuingia kwenye hedhi na kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa uelewa wangu mkubwa, nitashindwa kukupa jibu la moja kwa moja, kwa sababu kama walivyojibu hawa vijana wadogo zangu, mwingine atakuwa siku 3, mwingine siku 7, mwingine siku 2, lakini guarantee 100% hakuna atakaye kuambia kwamba mwanamke ataingia hedhi itaisha siku fulani, kwa sababu kila mwanamke ana matatizo yake na uingiaji wake uko tofauti na mwingine.
Lakini kuna kikomo chake, yani kwamba akipita hapo, akipita hapo, akipita, ina maana kuna walakini.
Ndio ninavyokuambia kwamba kuna mtu mwingine anaweza kuwa hapo hapo kwenye kupita hapo. Akipita mwingine na wakati fulani ndo anakuwa katika hizo siku 3 4, akipita akafikisha 7, mwingine mpaka anafika kwenye 9 huko. Pamoja kwamba kuna walakini, lakini mwingine kufikia hapo inakuwa hali yake inakuwa iko vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo jibu la msingi kwa mimi ninavyoona kwamba inakuwa tofauti tofauti kwa kila mmoja hapo. Huwezi ukapata jibu la moja kwa moja kwamba kikomo kitakuwa siku fulani. Mimi uelewa wangu ninavyoelewa, umo kwenye siku 7, umo 5, 4, 3, ngapi, umo mote mupo umo. Lakini tofauti ipo kwamba kwa sababu anayeumwa yeye ndo anajua asilimia kubwa, kwa sababu swali hilo unaloniuliza inawezekana hata mwanamke mwenyewe ukimuuliza asijue kwamba kikomo kinafika siku ngapi, kwa sababu kwenye kuingia ile inaingia tofauti. Kuna mwingine anaweza akaumwa hajafikisha hata siku 3 zile nani, ikarudia tena pale pale. Umenielewa? Mimi maelewa yangu, uelewa wangu uko hivyo.
Bwana yuko sawa ndugu yetu hapa.
Sasa mimi inabidi nifafanulie kidogo sababu simu kidogo zilikuwa nyingi kidogo.
Nimetoka kuuliza swali hapa kwamba wanawake huwa wanaingia katika hedhi, si ndio? Lakini hedhi kuna siku tofauti tofauti. Kuna mwingine anaweza akawa siku 2, mwingine siku 3, 4, 5, mwingine anapitiliza 7, unaona. Sasa lakini kuna standard ya mwisho ambayo sasa ikipita hizo siku kadhaa ambazo mimi nasema ndio standard ya mwisho, kunakuwa na walakini. Sasa hii idadi ndio sijaijua bado, ni siku ngapi ambazo zikipita hizo inakuwa hili tatizo. Yaani kuanzia siku 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ngapi, hizi zipo kawaida, si ndio? Sasa ikizidi hapo ni siku ngapi hizo ambazo ikizidi ndio tatizo?
Hapo hapo kama walivyosema vijana wenzangu, kama muda kama siku 7 kipitiliza hapo ndo kuna kitu kingine ndo kinafanyika.
Sawa. Sasa faza, yala kiuno, ai, watu tunazeeka. Faza wangu, ulilisikia swali langu?
Nimelisikia.
Naomba ujitambulishe jina.
Kwa jina naitwa Pasco Pius.
Pasco. Sawa. Sasa kaka Pasco, ni siku ngapi ambazo zikipita hizo? Kwa sababu mtu anaweza akaenda siku 10 tukaona siku 10 ni nyingi, si ndio? Anatakiwa sasa yule zikipita siku ngapi zaidi baada ya hizo siku 10 afuate ushauri wa kitaalamu kwamba hili tatizo zikipita siku ngapi? Yaani hicho ndo ninachotaka mimi kukijua.
Kiukweli swala kama hilo la mzunguko wa mwanamke inategemea na ndio maana naita hedhi mzunguko. Inategemea na jinsi mzunguko ulivyo wa mwezi huo. Kwa sababu wanawake wenyewe wanajua kwamba huwa sio constant kabisa kwamba ni siku 3 au siku 4.
Kwa hiyo inategemea tu na jinsi ilivyo siku hiyo, ikafika siku 4, siku 5, siku 6. Lakini wao wenyewe ndio masuala kama wanakuwa wanajua kwamba hapa hali yangu inakuwa sio nzuri, imepitiliza sana, mpaka siku 10 basi naanza kutafuta ustaarabu mwingine. Lakini kihalisia mara nyingi naona kama siku 4, siku 3, siku 4. Lakini swala hilo pia wanawake wenyewe wanajua kwamba linategemea na hali jinsi hali ya hewa ilivyo. Sio rasmi kwamba ikipita siku 3 tu anaanza kujisikia hivi anatafuta namna nyingine, hapana.
Ndugu yangu unajibu tofauti na la kaka Pasco hapa.
Mimi nahisi kama nipo naye sawa. Kiwastani kabisa mwanamke siku zake za hedhi ameingia sana siku 3. Ya 4 anakuwa tayari kashaji, yani yupo katika hali ya mwisho yani ya kuangalia katika matokeo yake ya utokaji wa hedhi.
Hapa maskani kuna kuwaga hamna ubishi eh?
Hapo ubishano upo kosekana.
Ambishanagi bishanagi. Sasa mbona hapa kila mmoja anatoa jibu ambalo hampingani? Mimi nitaka mbishane.
Sasa kuna vitu vya kubishana, lakini hivi kiwastani sasa ukiviangalia unaona vina, yani swali lako linaendana na majibu atakayojibu mtu mwingine na baina
Kwa hapa hata nikienda kwa mwingine jibu litakuwa hilo hilo.
maybe, lakini nadhani majibu yatakuwa yanafanana.
Ngoja mimi nitahakikisha leo kama mnafanana majibu. Mimi leo nitahakikisha. Ndugu yangu, tunajibu tofauti.
Niulize sana swali, maana kidogo sijasikia vizuri sana.
Au hujalisikia vizuri? Jina lako nani?
Naitwa Agrey Mwalukasa.
Agrey, sawa. Sasa kakaangu Agrey, swali nililoliuliza ni kuhusiana na idadi ya ukomo wa siku za hedhi kwa mwanamke. Yaani zinapozidi hizo ina maana kuna tatizo, si ndio?
Sasa
Sasa hizi siku ambazo zinazidi ukomo wake ndio nataka kujua ukomo ni siku ngapi wa siku za hedhi?
mara nyingi inakuwa ni tofauti kwa sababu kuna mwingine unakuta ana siku 4, siku 5, siku 3, umeona? Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Umeona?
Sawa,
Na yeye ambaye anapata hedhi.
hatuna jibu tofauti.
Utofauti upo. Kwanza kwa jina mi naitwa Musa Kaisi.
Ndio.
Sawa, ila utofauti ni upo.
Ni nini?
Utofauti ambao uliokuwepo, hawa watu bwana hawafanani japo kama mama zetu. Ila sasa mara nyingi huwa hawafanani.
Ndio.
Mwingine anaweza akachukua siku 3, mwingine siku 5, mwingine wiki nzima. Ila utofauti kifupi ni upo. Hautakuwa siku ni
Hamna ambaye anaweza akafikisha hadi wiki mbili.
huo tena utakuwa ugonjwa sasa. Hilo tatizo, wiki mbili sio kweli.
Wiki mbili na siku ngapi?
Yaani kifupi wiki mbili haifiki. Japokuwa siku 14 lakini haziwezi kufika. Asilimia nyingi siku 7, yaani mwingine mpaka siku 3, lakini ndani ya wiki mbili kwa kweli huo ugonjwa tena. Huo sio tena enzi.
Bwana, wiki mbili ugonjwa.
Wiki mbili ugonjwa.
Tumekubaliana wiki mbili ugonjwa.
Wiki mbili ugonjwa, kwa sababu wanao wataalamu waliosoma wakwambia inatakiwa iwe imezidi siku 7.
Bwana, siku 7 tu ndo mwisho.
Naam, inaweza ikawa ndio hiyo mwisho.
Mada nini? Mada nini kwanza?
Kwanza kwa jina naitwa Damian James.
Sawa.
Hiyo mada japo kwa nimesikiza kwa mbali, labda uirudie.
Mada ni ukomo wa hedhi, wa siku za hedhi kwa mwanamke, ukomo wake ni siku ngapi
Wengine kuna siku 3,
kwa ujumla wake? Yani mimi nataka ujumla, yani sitaki ule uchambuzi au huyu hapa siku 2, huyu hapa siku 3, mwisho.
yani kwa ujumla yani siku 7
Ikizidi hapo
ni ugonjwa.
sawa. Mpenzi mtazamaji, hapa ni Kigamboni Maweni. Ndugu zangu hapa wamenipa majibu, lakini mimi bado naona kama bado sijapata kile ambacho nakitaka, ila dakika za kipindi hazitoshi mimi kuendelea kuzungumza nao hapa. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, au niwape jibu? Acha niwape jibu ili muweze kufahamu bwana, si ndio? Ukomo wa siku za hedhi za mwanamke mwisho kabisa ni siku 15. Wiki 2 na siku 1. Kutokea hapo kuna tatizo. Yaani kutokea hapo akishazidi hapo, maana yake ni kuna tatizo, si ndio ndugu zangu? Hiyo muinase hiyo, kwa sababu tupo katika kupeana mawili matatu ambayo tunayajua Mimi sio kwamba najua sana, naweza nikawa kuna vitu sijui, lakini nimevipata kutoka kwenu, na nyinyi pia mnapata vitu kutoka kwangu, tunabadilishana, ndio mambo ya elimu haya. Kwa hiyo ndugu zangu, pia niwashukuru kwa ukarimu wenu wa kunikaribisha hapa. Tumefanya kipindi kizuri zaidi ambacho kinaenda kufahamisha na watu wengine kuhusiana na elimu ya hedhi kwa mtoto wa kike. Mpaka kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi. Mimi ni Maulid au Maamuma. Kumbuka nilikuwa maeneo ya Maweni na Africa TV imepita hapa. Bye bye.